Sawa? Yako maswali kama hayo. Shehe, umechunguza vizuri? Baba anamtafutia mwanae mke mwenye maadili, alafu mwanae hana nini? Hana maadili na anajua. Sawa? Lakini anahangaika kumtafutia binti mwenye nini? Mwenye maadili. Kwa nini hukumlea mwanao awe na maadili, aje apate binti mwenye maadili? Sasa moja ya jambo ni hilo. Lakini misingi iko mingi sana, mingi mingi sana. Nimesema tukipata fursa tutakuja kuizungumza kwa upana wake na urefu wake.
Naam.
Mlezi lazima atumie njia bora bora kwenye kuwalea watoto wake, njia bora za kulea. Wakati unalea ukumbuke kwamba kwa hawa unaowalea ipo siku utaulizwa. Sawa? Ipo siku, haina shaka, yani inakuja, utaulizwa kwa uliowalea, uliwalea vipi? Utaulizwa. Sasa tunasema lazima kutumia njia bora kwenye kuwalea. Kwa mzazi Muislamu, ima awe baba au mama, aelewe saikolojia ya mtoto au watoto wake na ajue namna ya kushughulika nao kwa kutumia njia bora na madhubuti za kulea. Aonyeshe upendo kwa anaowalea, upendo wa kila aina. Awe karibu na anaowalea kulingana na umri wao na kiwango chao cha akili. Acheze nao, acheze nao, wasifu kidogo, wakati mwingine fanya masiara nao. Saba, kulea hawa. Ukiwalea hivyo watakuonyesha utii wa dhati. Usipowaonyesha upendo, huruma, mapenzi kwao, ukawa ni mkali kila siku, ni mkali tu, watakuwa na nidhamu ya woga, watakuogopa. Ndiyo ile sawa. Baba ukiingia nyumbani, watoto wote wanajifungia kwenye vyumba vyao, sawa. Na ukija unasema mimi na nyumbani kwangu alhamdulillah, mimi nyumbani kwangu shehe, sio mchezo shehe, kwangu alhamdulillah. Kumbe watoto wale wanakuogopa, wanakuogopa bana. Kwa kama una pikipiki, wakiwa ndani kila wakisikia mbio wa pikipiki wanachungulia, ah, sio yeye, wanaendelea na mambo yao bana, ni yeye. Kama ilikuwa ni TV wanaangalia muziki wanazima, kama ilikuwa sijui nini wanaweka sawa. Watoto wa kike unawakuta vyumbani kwao wametulia, wa kiume wako sebleni labda wanajisomea. Unaona mambo safi, wanakuogopa. Ukiondoka wanarudi kwenye mambo yao. Haya ndiyo malezi kwenye familia zetu, na ndiyo uhalisia wa mambo kwenye familia zetu, si ndio hivyo Waislamu? Maana yake nini? Watoto hawa wanawaogopeni, hawana ile utii wa kweli kwa mzazi, sawa? Hawana utii huo. Utii wao ni utii ule wa kuogopa.
Kwa ukiwepo wanaonyesha heshima zao, na wewe unasema alhamdulillah. Ukiondoka wanafanya mambo yao mengine tofauti tofauti yani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala umekosea, hujawaonyesha upendo, hujakaa nao, huchezi nao, si ndio bana? Mtoto akifanya kosa, wewe unachokifanya unamkaripia kweli kweli yani. Zungumza na wanao maneno mazuri, sawa, maneno laini. Hata kama mwanao ni mkorofi kiasi gani, ongea naye maneno laini. Wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, sawa, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Firauni. Tunamsikia Firauni. Katika watu walitakabal duniani hapa ni Firauni. Anawaambia wale jamaa zake, sawa, ana rabbukumu a'la. Alifikia hapo Firauni yani, mimi bana ndio Mungu wenu, mimi hapa tena Mungu wenu ala, yule wa juu juu huko. Firauni, si ndio? Ametakabali, amekuwa na kiburi cha hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa, sawa, idhhabu ila Firaun innahu tagha. Sawa, nenda kwa Firauni, amechupa mipaka. Ukifika fakula lahu qawla layyina, ukifika ongea naye maneno laini. Sawa. Asa Firauni ambaye amekuwa na kiburi cha aina hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa, nenda kwa Firauni, ana kiburi cha hali ya juu, ila ukifika ongea naye maneno laini. Inawezekana kwa maneno laini akafanyaje? Akarejea. Nenda kwa Firauni, nenda Musa, nenda. Sasa hebu tengeneza comparison. Hivi mwanao amefika mahala kama pa Firauni? Huyu mwanao huyu, sawa, ambaye unamfokea kwa kiwango hicho, unaongea naye maneno mpaka anakuogopa, amefika nafasi ya Firauni? Kama kwa nafasi ya Firauni anaambiwa Musa alayhi salatu wassalam kaongee naye maneno laini. Na kwa nini Allah anasema maneno laini? Kwa sababu maneno laini, sawa, ni maneno yenye kueleweka zaidi. Sasa watoto hawa kuwalea Kiislamu, lazima mlezi upate nafasi ya kuzungumza nao. Wanapokosea pia zungumza nao, sawa, lakini zungumza nao maneno mazuri, maneno laini, sawa bana. Sio unakuwa baba kama simba. Yaani nafika mahala mtoto akimwona baba yule pale na simba huyu hapo, anaenda kwa simba, anaacha kwenda kwa baba. Hatari sheikh. Ikifika hapo ni hatari. Huwezi ukamlea mtoto katika maadili yanayokusudiwa, na mtoto huyu atakupumbaza, atakudanganya kwa nidhamu ya uongo, atakudanganya. Na mwisho wa siku unaweza ukaamini kabisa, kwa malezi yangu haya wanangu wananiogopa, wana nidhamu kweli kweli, kumbe ni sifuri kwa sifuri, sifuri. Sasa lazima tuwapende watoto, tuzungumze na watoto vizuri, tukae nao, tuongee nao, tushauriane nao. Ni katika malezi ya Kiislamu. Kwa lazima tuelewe saikolojia yao, lazima tuwaonyeshe upendo.
Upendo. Lazima watoto hawa tucheze nao, tushughulike nao kulingana na umri walionao. Inaweza ikawa ni nafasi nzuri sana, nzuri ya sisi kuwatoa mahala pamoja kuwapeleka mahala pengine.